Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Zidi ya Mashujaa tika zimekuwa ni nyingi sana kwa mwamuzi Kefa Kayombo.
Mashujaa mimi nawapenda sana. Ni timu ambayo inapocheza na vilabu vikubwa kama hivi inaonyesha ubora wao. Lakini cha ajabu unapokutana na timu nyingine wanaruhusu kufungwa 6, kufungwa 5. Lakini
Inafikirisha.
acha kunichonganisha wana. Kwa hiyo niwapongeze sana Simba. Wameshinda kwenye mechi muhimu, wameshinda kwenye hatua muhimu. Naamini ushindi wa leo wa Simba unakwenda kuwapeleka sehemu ambayo itakwenda kuwakaribisha kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Niseme tena, mtu wa kumfunga Simba 24 25 ni Yanga pekee. Mpaka sasa Simba ameshacheza mechi takriban 16. Lakini mtu pekee ambaye amekwenda kuwafunga Simba Sport Club ni Yanga. Ili Yanga achukue ubingwa msimu huu ni lazima akaze msuli. Ili Yanga achukue ubingwa msimu huu ni lazima ahakikishe anakwenda kumfunga Simba Sport Club. Referee, baadhi ya mashabiki watapiga kelele sana. Lakini niseme tena, kama Yanga mbingwa basi ni kuhakikisha kumfunga Simba Sport Club katika mchezo. Naamini mchezo utapigwa.
Tena hili Dossa, pengine mechi za Simba na Mashujaa zimekuwa ni ngumu sana. Tukitazama mchezo wa raundi ya kwanza kule Kigoma, goli lilipatikana dakika za mwisho. Leo ushindi kwa Simba na dakika za mwisho. Mechi za Simba na Mashujaa kwako umegundua zinakuwa ni mechi za aina gani?
Mechi ngumu. Mechi ngumu kwa sababu tuzo na penda sana nakwenda kuzifundisha vilabu vyetu ni kucheza mechi kama hizi. Leo tunaona Mashujaa anampa tough game Simba, lakini Simba atakwenda kwenye mechi ambazo pengine zitaweza kaa ni zaidi ya Mashujaa. Kwa hiyo kwangu mimi sina zaidi sana la kusema isipokuwa Simba ameshinda, Simba amesogea kwenye hatua muhimu sana.
Ukiwasikiliza mashabiki wengi wa Simba wanalalamika kusema kwamba wanakutana na mechi ngumu tofauti na Young Africans.
Imani zao. Ngumu ambayo Simba amekutana nao zaidi ni mechi dhidi ya Yanga, na ndio mechi ambayo amepoteza. Lakini mechi zote hizo Simba ametoa suluhu, na naamini suluhu ametoa 2 ama 3 kama sikosei. Zote ameshinda. Kwa hiyo inawezekana ikawa Simba amecheza mechi nyepesi kuliko Yanga. Ila kwa sababu Simba anapocheza na Mashujaa mechi inakuwa ni ngumu, mechi inakuwa ni tafu, ndio anakwenda kutafsiri hivyo. Mfano, kuna mechi Simba alicheza na JKT katika dimba hili hili. Baadhi ya mashabiki wa Simba waliamini kwamba JKT ametumwa na mpinzani wa Simba. Lakini hawa hawa mashabiki wa Simba wanapaswa na wao mechi ya JKT dhidi ya Yanga, mechi ambayo angalau walipata alama dhidi ya. Kwa hiyo mimi sana Mashujaa, na mimi naamini sana ubora wa opponent ambaye anakwenda na Yanga anakwenda. So tuendelee kujifunza taratibu, mimi na isipokuwa tufikie wakati tunaheshimiana, nani anacheza vizuri tumpongeze, nani amefungwa mkosoe, nani amefungwa tumpe namna na yeye ya kwenda kushinda mchezo ujao. Yule ni dogo Yusufu. Wewe Yusufu, sogea.
Chambuzi huyo.
Sio maneno vizuri.
Yeah.
Sana. Mimi ni ambaye napenda baraka. Siasa sugu. Siasa za kina Mwalimu. Mpira wetu unahitaji ukombozi mkubwa. Kwa hiyo mimi na unapata baraka za kwangu. Chuma hiki. Kwa hiyo endelea sana kupambania mpira wako. Kwa hiyo ndugu zangu wa Sanga na 69 na
Watachukua ubingwa.
naamini Simba mechi yake ya kuamua kuwa bingwa ni dhidi ya Yanga.
Dossa, uchovu kwa Simba unaweza ukachangia leo hii?
Hapana, ni ubora wa Mashujaa. Ni ubora tu wa Mashujaa. Msisingizie wakati mechi ya kwanza anacheza Simba kuwa na uchovu na bado alistruggle. Nyinyi shida yenu tayari mna timu zenu, mnaamini Yanga ndo anastahili ya kushinda, Simba ndo anastahili. Lakini nzuri.
Na kuchukua ubingwa msimu.
Dossa, tuhamie kwenye hilo. Mara baada ya hapo taarifa ilikuwa inaenea ni kuhusiana na Young Africans kurudishwa walipotoka, kutoka kasi kurudi katika TFF. Mara baada ya hapo TFF mapema tu akatoa barua kwamba mchezo huu utapangiwa tarehe. Hili kwako umelipokeaje kwa Yanga kurudishwa kasi na kuletwa tena TFF?
Mimi ni mwana football. Na mimi nazungumzia mechi kutamani kupigwa kwa maendeleo ya nchi yetu. Nitafurahi na nitaomba usiku na mchana mechi ipate kupigwa. Na naamini mechi ya Simba na Yanga itakapokuwa imepigwa basi tutaendelea kukuza ligi yetu ya Tanzania. Na naamini mechi ya Yanga na Simba itakapokuwa imepigwa ndio tutakwenda kutoa mwakilishi ambao atakwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Ndio tutakwenda kutoa mwakilishi ambao atakwenda kucheza mashindano ya CAF Confederation Cup. Kwa hiyo kuna namna ya kuomba viongozi wa Yanga, kuna namna ya kuomba mashabiki wa Yanga wapunguze munkari. Maendeleo ya kuna nyakati wachezaji wetu walikuwa hawana hata pesa ya kununua vitafunio asubuhi. Lakini leo kwa sababu ya soka limekuwa, wachezaji wanamiliki magari. Leo kwa sababu soka limekuwa, wachezaji wanamiliki majumba. Leo mchezaji ambaye anacheza timu ya kawaida anaendesha Crown, sio jambo dogo. Zamani timu ya taifa, national team, walikuwa wakilala kwenye hoteli wanadaiwa madeni. Mpira wetu umekuwa. Kwa hiyo kuna namna ya kuwaambia viongozi wa Yanga ndio wanashika hatima ya mpira wetu, waendelee kupambania haya mambo ya kususa susa, haya mambo ya kukataza kataza, haya mambo yanaua soka,
Kuna namna wanakosea, ni kweli wanasheria wa Young Africans kuna namna amekosea.
kwa sababu 3 mpaka 4 mpaka 5 Yanga wanapokwenda kwenye mahakama ya usuluhishi ya kimataifa kasi bado wanashindwa. Kwa hiyo lazima tukiri na lazima tukubali, inawezekana ndani ya kitengo cha sheria cha Yanga kuna shida, na hii shida haikuanza jana, haikuanza leo. Kwa hiyo sio dhambi viongozi ambao wapo kwenye kamati ya kisheria kwa upande wa Yanga wakaendelea kujitafakari, wakaendelea kujitathmini. Timu ya Yanga ni timu kubwa, inahitaji watu ambao wanafanya mambo yao kiserious kabisa, inahitaji watu ambao wakifanya jambo linakuwa na impact chanya. Kwa hiyo niwaombe, na ninaamini wananisikia, na ninaamini wananifuatilia, na ninaamini wananiona kupitia maneno wazuri, na ninaamini yetu kwenye kabla ya kujenga nyumba basi tuhakikishe tunajenga msingi ambao uko imara sawa sawa, ambao utakutulinda miaka nenda miaka rudi.
Dossa, awali Young Africans wamewakosea viongozi wa TFF kama wamerudisha kutoka kasi kuja tena TFF.
Sitaki kuchagiza tena hapo, lakini mimi naamini itachezwa. Viongozi wa Yanga ni wasikivu, viongozi wa Yanga ni waelewa, na ninaamini nawaombea kwa Mwenyezi Mungu na baraka inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mechi itachezwa, tutakwenda kuamua nani atakuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC. Simba imejipata tumia dakika 90 kuamua
Dossa, tumulike kwa namna ambavyo mbio zinaendelea hivi sasa za ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ni wazi mechi zimeendelea kuwa ni ngumu na Simba hivi sasa anaenda kumvaa JKT Tanzania. Ligi unaionaje mpaka hivi sasa kwa namna ushindani uliopo?
mpaka 4 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine kuwapongeza sana wawekezaji wetu, kulipongeza sana shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini pia kuvipongeza vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu ya Tanzania. Sio Yanga, sio Simba ambao wao ndio wametupeleka kwenye ubora wa viwango katika bara la Afrika. Mimi naamini Mashujaa amechangia, JKT amechangia, mimi